Kunyakua nishani ya dhahabu katika makala ya mwaka huu ya michezo ya chipukizi ya Jumuiya ya Madola ambayo itafanyika nchini Trinidad na Tobago mwezi ujao. Wakati huo huo, waziri wa michezo Ababu Namwamba ameipa timu ya taifa bendera tayari kwenda kuipeperusha huko Trinidad na Tobago.
Caroline Anyango alinyakua nishani ya fedha katika mashindano ya bara Afrika ya chipukizi yaliyofanyika Zambia. Ushindi huo umempa Anyango msukumo mkubwa wa kwenda Trinidad na Tobago kuwinda dhahabu kati ya Agosti 4 na 11 mwaka huu katika mashindano ya chipukizi ya Jumuiya ya Madola. Nyota huyu amekuwa akiyanua makali yake katika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani kwa majuma mawili sasa na amepiga hatua ya kurusha umbali wa mita 42 hadi 48.
Mazoezi naendelea vizuri, naona nimeimprove, nimemaster hizo techniques za kukimbia hiyo kwa hiyo runway then na kulock.
Wakati huo huo, raundi ya makundi ya mchuano wa soka ya kuwania ubingwa wa Naivasha iliendelea wikendi hii katika uwanja wa Kihoto. Esupeni Warriors ilishinda Goldstone bao 1-0 kundini cha, nayo Young Stars iliandikisha ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Kihoto Wazee. Katika kundi la Da, Sha Youth ilitoka sare ya mabao 3 na Dudutek, huku Seriani Youth ikitoka sare ya bao 1 na Wildfire. Mchuano huu unadhaminiwa na wakili Joseph Njoroge.
Timu za hapa mashinani zikasema tujumuike pamoja, na mimi nikajiunga nao, nikasema kwamba nitaweza kudhamini pahali ambapo nitaweza.
Kwingineko, kanisa la Kiadventisti la Nairobi ya Kati liliandaa michuano ya watoto kuadhimisha siku ya michezo ya urafiki duniani katika uwanja wa NYS hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa waandalizi, maadhimisho haya yalitumika kualika wahisani kutoka mashirika mbalimbali kutoa misaada ya fedha na bidhaa muhimu kwa watoto 2000 kutoka jamii maskini eneo la Lokichogio, kaunti ya Turkana.
Na dhumuni kubwa ya michezo ya leo ni kukusanya manguo na vitabu pamoja na mazawadi tupelekee wenzetu kule sehemu za Lokichogio.
Kuhusu michezo baina ya shule za upili ya muhula wa pili ni kuwa timu ya kandanda ya shule ya sekondari ya Mwiruti iliyoko Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu ilisherehekewa kwa kushiriki mashindano ya eneo la Bonde la Ufa huko Nyahururu. Hafla ya sherehe yenyewe ilijumuisha pia upandaji wa miti huku wakitunikiwa mipira, sare mbili na shilingi 30,000 na wakfu wa mdhamini wao mkuu Paul Rop.
To nurture their talents so that in future we won't have those people who are doing a lot of illegal things. And we thank the school because of allowing us to come and plant trees and award our students.